Pastor, unanifurahisha, mambo yako ni makubwa.
Amen. Amen. Tutegemee mambo makubwa sana ambayo yatatokea pale. Kwanza mzazi mwenyewe namba moja utafunguliwa, utatambua.
Ndugu watazamaji wa GATV, ninawasalimuni kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaitwa Pastor Mwandenuka wa kanisa la Tanzania Assembly of God. Saa ya wokovu ni sasa. Katika pitapita yangu nimekutana na mchungaji na rafiki yangu mpendwa. Leo kwenye mizunguko nimeweza kukutana na mchungaji mwenye maono makubwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya watoto wetu. Hebu kwa kuwa nisikia habari nyingi huko, lakini leo nimekutana naye mwenyewe kwa ajili ya watoto wetu, kongamano kubwa, na leo nadhani kwa kukutana naye aweze kuletea habari hizo yeye mwenyewe. Pastor, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, nashukuru sana. Pastor, nimesikia habari njema kwamba kuna kongamano kubwa ambalo umeliandaa. Ni kweli?
Ni sahihi kabisa unalosema, ni sahihi kabisa. Mimi kweli naitwa namba moja, naitwa mchungaji Kasmili Mkuwa, Kasmili Mkuwa Isdoli, ambaye nipo kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Nyeburu Center, manake Nyeburu B. Nipo karibu na sekondari ya Nyeburu na kanisa letu lipo pale, kanisa letu zuri kabisa la Tanzania Assemblies of God. Karibu sana kwenye kongamano hilo ambalo tutalifanya tarehe 1 mwezi wa 6.
Tarehe 1 mwezi wa 6. Itakuwa ni siku gani hivi?
Itakuwa siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 kamili na kuendelea.
Okay. Sasa mchungaji, kuna mialiko labda wageni rasmi kama mtangazaji na MC, natamani kuelewa pia kwamba kongamano hili na wageni rasmi au na wachungaji au utakuwa peke yako mchungaji na wale watoto wetu?
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, kongamano hili nimeliandaa mimi mchungaji pamoja na kanisa langu pale Nyeburu Center kana maono haya, lakini pia nimewashirikisha wadau, baadhi ya wadau ili kuweza kusupport ile kongamano ili kila kazi iweze kwenda vizuri zaidi.
Amina. Kongamano itaanza saa ngapi baba?
Kongamano letu linaanza saa 8 kamili siku ya Jumamosi ambayo ni tarehe 1, linaanza saa 8 kamili.
Pastor na rafiki yangu na ndugu yangu, nashukuru kwa maono yako makubwa ulionayo. Ninaamini kila mmoja ameshajua, lakini pia ni vyema kabisa ukatoa na jiografia. Wako wengine wanatokea mjini, wengine wanatokea Chanika, Chamazi, Kisarawe, wapi, namna ya kufika kwenye lile kanisa la Nyeburu Center. Naomba uwape jiografia kwa wepesi kabisa ili watu waweze kufika. Amen.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, ni sahihi kabisa. Watu wanaotokea Gongo la Mboto watakuja moja kwa moja mpaka wafike kituo kinaitwa Nyeburu. Wakifika kituo pale cha Nyeburu washuke. Wakishuka pale watachukua boda boda zipo pale, tunabeba tupeleke kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Nyeburu Center. Wanayetokea Magenge kama anatokea Chanika atashuka pale kituo cha Magenge. Kuna pikipiki zipo pale. Wewe ukifika kwa hizo pikipiki, mwambie pikipiki nipeleke sekondari ya Nyeburu. Ukifika pale sekondari ya Nyeburu utakuta kanisa lipo pale. Njoo karibu, karibu sana mtu wa Mungu ili uweze kupata ukombozi wako na kufunguliwa kwako. Mungu akubariki.
Sawa, nashukuru sana. Lakini sasa pia kuna mawasiliano yoyote ya namba ya simu ambayo unaweza ukataja, ambao wengine wanaweza kukupigia simu wakishuka pale stendi?
Namba yangu ya simu 0653678917. Hii namba yangu ya Tigo.
Amina. Mungu akubariki Pastor kwa maono makubwa ambayo yako ndani yako. Najua una uchungu na watoto wetu. Ubarikiwe sana na Mungu akuzidishe kwa viwango vikubwa.
Asante sana, nashukuru sana. Amina.
Asante. Ndugu zangu watazamaji wa GATV, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye leo ametupa kibali na nafasi ya nyie pia kuweza kuonana kwa njia ya mtandao huu.
Asante.
Nawashukuru sana. Pia ninaomba ushirikiano wenu kwa ajili ya watoto wetu, maana hata maandiko ukisoma katika kitabu cha Mithali 4 ule mstari wa 13 anasema usimwache elimu aende zake. Na mchungaji wetu mkuu ameona mbali, watoto wanaacha elimu si kwa kupenda. Nguvu za giza zimeendelea kuwafunga watoto wetu. Ameanzisha maono haya ya kuwaombea watoto wetu ili zile nguvu za giza ambazo zingeweza kuleta mgandamizo zisiwe na nafasi tena. Ni matumaini yangu kwamba baba, mama, unayenitazama, unayenisikiliza, utafika kwa ajili ya kuwaombea watoto wetu. Mungu akubariki, ubarikiwe na uinuliwe. Amen.